Na kwenye mechi ya kesho kila mtu aje uwanjani ataingia, hakuna atakayebaki nje kwenye mechi ya kesho. Yoyote atakayekatiza maeneo ya Benjamin Mkapa ataingia uwanjani, yaani hakuna mtu atakayebaki nje. Wale mabwana wananunua tiketi, sisi tunawaambia waendelee kununua tiketi, lakini tiketi watanunua wao, uwanjani tutaenda sisi. Hilo liko wazi. Kwa hiyo kama wananunua waendelee kununua, na sisi tunawahimiza waendelee kununua. Hela yao tunaitaka sana, lakini tunawaambia kwamba watakavyonunua tiketi wao wa Kenya, hiyo tiketi inakwenda kumwingiza Mtanzania uwanjani. Sababu yeye kanunua akiwa Nairobi, Mtanzania wa Magomeni anaingia uwanjani na tiketi iliyonunuliwa kutoka Nairobi. Hilo walielewe kabisa.
Wape wape
Sisi hatuwezi kutishiwa nyau na watu kama wale. Kwa hiyo tunawaambia kabisa mechi ya kesho ni mechi ya kwenda kujaza Benjamin Mkapa. Tumepewa watu wangapi?
41,600.
41. Sasa watu 41,000 sisi tunashindwaje kuingia kwa wingi Benjamin Mkapa? Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, leo sio siku ya kuzungumza sana, ni siku ya kukumbushana tu ya kwamba kesho kila Mtanzania aje Benjamin Mkapa, ataingia uwanjani. Asanteni sana. Utazungumzia ukitokea.
kama wakitoboa.
Na sasa nimeanza kuwaombea dua washinde na Madagascar. Nimeanza kujisikia tu ungwana kwamba washinde ili nusu fainali waje hapa Benjamin Mkapa. Alafu wanaoyazungumza huko wayazungumze karibu tukiwa tunaonana. Unajua ubouncer wa mbali nao una shida yake. Waje wazungumzie karibu hapa. Tuwaonyeshe Watanzania tukitaka tukutoe kwenye mashindano tunakutoaje. Sisi watasusia eti kwamba hatutaingia uwanjani, sisi tutakuja kujaa. Alafu tutaangalia anacheza na nani. Ndio atasikia kelele zetu siku hiyo. Sasa tupeni mpira, ataona siku hiyo sisi tunamshangilia nani. Kwa hiyo wasijisahaulishe hili jambo. Na lingine kuhusu wao, na kiukweli ndugu yangu nimeshambuliwa sana Kenya. Juzi nimekaa hapa nimeongea, baada ya hapa mitandaoni wamenipelekea sana moto. Wamenishambulia sana mitandaoni, lakini mimi ni mtu imara.
Anakujua.
Ni mtu imara. Nimepambana nao. Nimepambana nao na nimewahakikishia kwamba kurukaruka kwao ndio kuiva kwao.
Malage.
Maraga, eh? Sababu hii safari ya chani inaelekea na kuna mahala tutakutana. Na wao wamekuwa wakijivunia hii kwamba wanajaza uwanja wao wana nini, lakini kimsingi ukiangalia kile kiwanja hakifanani na Benjamin Mkapa. Yaani ukiangalia unaweza kusema kile ni kakarai hivi ambako wanaingia watu wachache, afu Benjamin Mkapa watu walikuwa wanaingia tu mechi ya Madagascar hapa, ukiwapeleka pale hawana pa kukaa. Maana kiwanja wetu ni mkubwa zaidi kuliko uwanja wao.
Unazungumzia KMC na Benjamin Mkapa.
KMC na Benjamin Mkapa, sahihi kabisa. Lingine ambalo wao wameona kama ni jambo la maana na umelizungumza vizuri hapa kwamba wanacheza kwa morali. Lakini kimsingi kilichotokea pale, ukiwa mtaalamu wa kuchimba mambo, Kenya wametengeneza maroboti yanayocheza uwanjani. Wanacheza kwa ajili ya hela. Sisi tunacheza kwa ajili ya taifa la Tanzania. Hatuchezi kwa ajili ya hela. Sisi tunacheza kwa ajili ya heshima ya taifa letu. Na nikawaambia vizuri, haya mambo ya hamasa rais wetu kayaanza zamani kwenye kila timu, hiyo ni ya kuogelea, timu sijui ya basket, kila timu mheshimiwa anafanya mpaka ngumi. Kwa hiyo sisi kwenye CHAN tunatengeneza wachezaji ambao ni wazalendo, wanaipambania Tanzania yao. Sasa wakatuambia nyie mna nyie mnacheka nini? Unafurika? Ah, umekwama. Mheshimiwa. Ah. Umesave the one.
Nimeshikika.
Kweli bwana. Wanavyosemaga wahenga, shetani akizeeka. Nimejionea huyo malaika leo hapa. Ah, sijategemea kaka.
Nimekushtua?
Sana. Acha niendelee na hili jambo kwanza. Kwa hiyo ujumbe huu uwafikie pia wachezaji wetu. Sisi tunataka waipambanie bendera ya Tanzania kwa mioyo yao. Waipambanie bendera ya Tanzania kwa ajili ya mamilioni wa Tanzania ambao wako nyuma.